Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Barida.
Vipi brother?
It's sana. Sasa hii mambo ya ugani nini bana?
Sasa lazima pia hata mimi niko na pedo.
Safi ushasema. So welcome everybody to this particular process. It's called MCS, Mobile Consular Services. It's an initiative in response to a promise the President of the Republic of Kenya made to Kenyans in the diaspora, that we shall bring our services closer, and in the diaspora we shall make sure that we give proper services and services which are timely to people out there. We've been to 8 states, and total number of people we've seen in the 8 states probably right now is about maybe 6,000 to 7,000 people.
6 to 7,000 people.
Yes.
Wow. How was it? Yani ilianzaje mpaka ikafika mahali sasa mkaamua hapana, lazima tutembee? Wasee walihitaji hizi services ama ni gava tu iliamua wacha nipatie wasee services?
Yeah. No. Wase walihitaji hizi services. Na for a long time tumejua kwamba tuko overstretched. Tuko na 3 missions in America. Moja iko DC, moja iko New York, na moja iko LA. Now, we knew as a government that we needed to offer these services better. We have tried doing it from the offices. And thank God even for COVID that we're able now to know the new normal, which is basically working from home. And this is part of it, whereby we can bring the services closer to the people. And the government also has made a commitment to digitize all government processes and all government services to be digital. And the president announced that 5,000 of them are now digital. Hata marriage certificate unaweza get sahi online kwa eCitizen. And this is one of the other things that needed to be done, whereby we come closer to the people. The next part of this particular process shall actually be to fully digitize it, whereby you don't have even to leave your house. You can simply fill it on eCitizen, go to the post office or wherever, put in your hands and everything, and you are able to get all the services that you want.
Okay. So najua kila kitu inakuanga na changamoto na kuna pia achievements. Tutaanza na achievements.
Okay.
Alafu ndio turudi kwa changamoto. Alafu tutajua pia kwa hizi changamoto ni nini haswa tumesoma kama serikali na pia kama citizens wa Kenya wenye wako US ili tuweze kufanya hii process ikuwe smoother another day.
Very good.
So achievement ni achievement kaa gani mmepata so far?
I think achievements ni the numbers that we've hit. For example, we've managed to do, like in Seattle, we did about 400. And the average, every area has been 200 plus in every area that we've gone to. So of course, I would say that probably you go to a place and maybe you have double the number.
Nice, nice.
And that has been a great achievement. Number 2, just getting feedback from the people, those who've been up, have been served. Number 4 is updating the government database and being able to be sure that if the government wants to reach a particular number of people, we have the correct info and information.
Wow. Changamoto?
Changamoto number 1 ni numbers.
Numbers.
Numbers zimekuwa mob sana. Sijui kama number 1 ni kwa sababu kwa watu wengi wanatuambia ni kama oh, sikujua mimi nimekam tu, una appointment sina. So kuna wale wako na appointment, and in some areas tumepata changamoto kwa sababu watu wanakuja na changa cha mahindi ina mix na maharagwe immediately.
Maharagwe. Tunakula githeri immediately.
Sasa unapata na mawe pia. Sasa unapata side moja kuna watu ambao hawajabook appointment, lakini wanataka wana demand kuserviwa.
Bas.
Unaona, so imeleta changamoto kubwa kwa sababu ya traffic jam in the place. But also it's a good learning curve. In the future, probably what we just need to have is a separate area for those who have appointments and a separate area for those who don't.
Okay.
So we don't inconvenience the people who have and everything.
Appointments.
But also, kitu ingine mazee wa Kenya pia wanafanya, mazee wa Kenya unajua wafanyi homework. Unajua, for you to get this service, hauwezi enda American Embassy kama hujajaza form.
Kweli.
Unaona, hauwezi enda interview kama hujajaza nini. So unapata yani kuna wase wanakam wengi sana kwa hizi services hawajajaza kitu yoyote,
Mara ya kwanza zero.
zero kwa floor. So ukikuja kwa ile floor unapata wengi, ndio nakwambia kuna mawe, kuna maharagwe, kuna mahindi. So pale watu wanachanganyika, so inakuwa ni kama ni complaint, but simply because of that particular thing. Also number 2, we're taking a lot of work, but which is our pride, to teach people how to fill those forms.
Okay.
And I think that's something maybe with time watu watazoea, because kuna watu wengine wamefunguliwa hizi accounts na maanko, maanti, watoi wao ambao hawako hapa.
Yeah.
Na pia kuna wale walifungua accounts wakapuuza. So ulifungua account, Haukuwahi hata jali kuweka password. So haujui password yako. Haujui details kwa hapo ndani. So ukiambiwa weka, wewe hujui, ina bounce, unaona?
Nice. Password ina bounce back.
So hiyo ndio imekuwa changamoto tumekuwa nayo, and I think ya mwisho, misinformation.
Okay.
Misinformation both within and without. Within, we have tried as much as possible to explain on our social media platforms about this thing. Tumeenda kama wewe ulifanya video, umekuwa ukitangaza for the whole week.
Yeah.
Tumekuwa in other states working with the local radios and TVs. But ni kama mtu anakuambia bado mimi sikujua nyinyi mko hii tao. In fact, kwa Arizona next week utaambiwa na watu hawajui this thing was going on.
Kuna mtu amepiga simu akasema hii kitu ilikuwa inaanza hii wiki ama ni next week.
Yeah, but also he's in the same group, yuko Msingi, yuko Kenyans in Arizona, yuko all the other groups, imepostiwa huko but watu hawasomi.
Yeah. Kweli.
So changamoto tumeget ni, I think with time, na pia unajua hao ni Wakenya, pia hatutaki kuwafundisha tabia mbaya, lakini pia hatuwezi waturn away.
Yeah. So hii issue ya M-Pesa ndio imekuwa ikileta shida sana. Tuna understand ya kwamba tuna deal na watu wenye wako stato. Na lazima kwa hii process lazima waende kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa ndio waweze kulipa hii story.
Na kuona.
Ndio hatutaki kufanya kila kitu ikuwe rahisi, lakini hauoni ni kama gava inafaa ifikirie otherwise juu sahii kama msee ako US kuna watu wengi kudeal na M-Pesa na kuanga ni noma. Number one, leo kumekuwa na issue ya internet, lazima ningebuy bundles ndio niweze kusaidia mmoja wetu mwenye amekuja kutuona ili tulipe na M-Pesa. Ikatuambia sorry, Safaricom iko na delays, Safaricom iko na issues. So unaona hapa tuko na wasee, but Safaricom iko na delay.
So I think number one, hizo ndio challenges za technology that hatuwezi fully say. For example, juzi tulikuwa na launch satellite ikienda kwa moon. Okay, satellite, mwenye satellite ni the richest man kwa earth. But satellite siku 3 haikutoka kwa sababu ya technology. So haimaanishi ya kwamba technology can always be perfect. Hiyo number one.
Okay.
But number two, narudi tena kwako na kurudishia ball. Hakufanya homework yake. Kama hangekuja kulipia hapa, angekuwa shamaliza hiyo process.
Akiwa home.
Okay? Number one. Number two, pia kuna channel mob kama Tap Tap Send.
With Tap Tap Send kenye tunadu ni ati unatumiwa pesa ama unaweza ukatumia msee wako, familia mwenye ako mtaani, unamtumia do through Tap Tap Send ili aweze kusaidia familia.
Sasa mko na promotion gani ya Tap Tap Send?
Sahii haswa kuna promotion code inaendelea ya msanii yenye mtu yoyote ambaye anatumia code ya msanii akituma $1 mtaani anapatiwa $30 extra.
Hapo sawa. So kila mtu anajua what to use ni Tap Tap Send for that one.
Yeah.
Lakini kwa serikali tumerudi sasa hapa hivi.
Yeah.
There are two ways for you to pay government services. Number one, you can use a card, which is a chipped card. And number two, you can use M-Pesa.
Okay.
Okay, so what people have been doing is either you run your card and it will go through, but other guys have been trying to use another different way of using an unchipped card, which the technology will not allow because of the issues we've been having with fraud and with unpaid settlements.
Okay.
Yes.
Okay. Yes, mwite the Big Ted himself, siku hizi amekuwa the tall Ted zaidi. Yes, yuko na sisi. Ni jamaa mmoja amenifukuzanga kwa stage mara 1 million and 50 nikianza kukua ka msanii. Nakumbuka niliendanga KICC kwenda kwa show yake akaniambia, "Wewe jamaa mfupi atoke hapo tu. Wewe nisumbua toa huyo." Lakini leo ninamhost ndani ya Arizona Swahili Radio na nasikia poa kwa sababu you're one of my mentors.
Unajua uzuri, sahii umeiva.
Ehe.
Siku hizo huko umeiva mtu wangu. Hata ukienda kwa soko, hawezi mtu agara finya finya avocado.
Avocado.
Ukiongea avocado ni ngumu unafanya unaiwacha. Cheki sahii mtu wangu avocado wewe uko sawa.
Asanteni sana, najua tutakutana tena, tutapatana tena ndani ya Arizona Swahili Radio. Yeah, baba.
Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida.